Pamoja. Uwekezaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna la kuongeza sana. Pia mwalimu wetu hapa amezungumzia mambo, anasema Kiswahili cha zamani, mambo anuai, lakini moja kubwa najua yeye kwa sababu mtu wa Tanga, labda akasema Kiswahili cha Kitanga kujiwekeza. Hiyo kuwekeza ni mpaka uwe nacho cha kuwekeza. Sasa wale ambao wanacho wajiulize wamewekeza nini, na mali unaokuwa nayo ya kuwekeza ni kama Mwenyezi Mungu alipozungumza kuhusu jihadi akasema, wajahidu biamwalikum wa anfusikum, napambana kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Imewekwa namna hiyo, maanake sio wote wanakuwa na mali. Mwingine itakuwa mchango wake ni nguvu zake, mwingine mchango wake katika kheri ni akili yake, mwingine mchango wake katika kheri ni elimu yake, mwingine mchango wake katika kheri ni mali aliyonayo. Sasa ndio hivyo hivyo kwenye kuwekeza, inawezekana wewe uwezo wako ni elimu yako uliyokuwa nayo, ukatoa sadaka ya elimu katika mambo ya kheri nje ya kule unakotumia ulikoajiriwa, au ukatoa sadaka ya nguvu zako, ili mradi chochote kile ulichokuwa nacho ikawa ndio investment yako katika kheri. Lakini ndani yake pana jambo jingine. Aya aliyotusomea inasema mtoe mimma jaalakum mustakhlafina, mtoe katika vitu ambavyo Mungu amekupeni kuwa, wazungu wana neno lao wanasema viceroy, umepewa kwamba wewe ndo khalifa, msimamizi. Wanazuoni wakasema aya ile inathibitisha kwamba mali na chochote ambacho mwanadamu anamiliki sio cha kwake, yeye kapewa tu kusimamia, na kuna wakati huwa vinaondoshwa. Kwa hiyo Mungu anataka kwenye kile alichokupa kusimamia utoe, kuona huruma, mapenzi na fadhila alizotupa. Mali ya kwake yeye, pepo ya kwake yeye. Kisha anasema tumia mali yangu ili upate pepo yangu. Sasa kwenye mali hapa ndo pana mzunguko wa yale tunayoyasema kila siku kwamba kumbe kuna thawabu nyingi kwenye kutoa, lakini sasa utatoa nini kama huna? Sasa maana yake kinyume cha maneno hayo ni lazima utafute kwenye njia za halali na wewe usikose thawabu za kutoa. Sasa kwenye kutafuta ndo muhimu. Watu wanatuambia huko, takwimu zinaonyesha sisi au nyinyi vijana wa Kiislamu ndo mnaongoza kwa uvivu. Yaani mtu akiwa kapata nyumba ya urithi tu anapata kodi vyumba viwili, basi hataki kufanya shughuli nyingine, anavaa saruni yake na nini, anajadili usajili wa Yanga na Simba, yuko kwenye draft na nini. Huyo hata akiambiwa bwana, kuna watu wanatoa kitu fulani sehemu fulani, sema bwana, ya nini kujitia dhiki bwana, kula sisi mamwinyi bwana, sisi tunaridhika na kidogo Mwenyezi Mungu akikupa kinatosha. Matokeo yake hatuendelee. Yani tulizungumza hapa Alhamisi, tumemtizama yule sahaba Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu kwenye utu uzima ule, kasafiri katoka Madina kenda kuzikwa Istanbul kule Uturuki. Sasa aya hii inatuhimiza kuwekeza, au mwenye Sheikh katuambia kujiwekeza, lakini kinyume chake huwezi kujiwekeza au kuwekeza kama huna. Sasa unawekeza nini na huna?
Kwa hiyo maana yake ni lazima tufanye bidii kuwa na nguvu za kiuchumi kwa kufanya kazi. Yule ambaye haendelee tena na kusoma, weka bidii. Kazi ile ile yako unaweza kukuta kuna wengine wanafanikiwa sana. Kwa nini wao wanafanikiwa, wewe uko pale pale? Lazima itakuwa kuna kitu hufanyi sawa. Umeona? Aliniambia mtaalamu mmoja wa chakula, hii Sharifu utaniunga mkono kama itakuwa sahihi. Niliuliza, nilipelekwa kwenye mgahawa mmoja wa Yaman pale Uturuki, Istanbul. Akasema chakula bwana, ili biashara iende ni mambo matatu. Kwanza muonekano, na hii sote tutakubaliana, yani ile biriani namna ilitayarishwa ikikaa vile ilivyokaa tu, ikiwa mtaalamu kweli, ukiiona unasema bwana, mimi nataka ile. Kwa hiyo kumbe yule mpishi hodari na hoteli ya sawasawa, cha kwanza wanachoangalia ni muonekano. Chipsi vumbi zinaweza kuwa zile zile, lakini kuna mtu anapoweka kwenye boksi lake unaweza kupita hapo unaona, hebu nipe kidogo, muonekano. Alafu wanasema ya pili, testi ya kile chakula, kwamba mtu akishavutika na kuona, akionja, ifike kwenye ile dhana yake ya namna alivyoona, kwamba kwa namna ilivyoona itakuwa tamu, kwa sababu unaweza kukosea. Nasema hapa wazee watakumbuka, nimwambia wakati fulani nilipokuwa Uingereza, unatoka kazini umechoka, nasema bwana, leo nitaagiza chakula kwenye Yellow Pages usiku. Nikasoma tu yale majina ya Kihindi, nikasema haya yanaonekana chakula kitakuwa cha hatari kabisa. Kwa hiyo nikapiga simu. Kwa hiyo yule mtu wa kwenye restaurant kule akaniambia, bwana, are you sure unataka hivi tu? Nikamwambia hamna kitu kingine. Nikasema bwana, hicho hicho. Ilipoletwa kumbe imeagiza yote michuzi mitupu alafu ya sukari. Sasa hiyo kwenye majina, lakini wenyewe wanasema kwenye hoteli na kwenye upishi, kwanza muonekano, pili ladha ile, alafu tatu timing, kwamba mtu akisema nataka isipite muda mrefu apate. Lakini kama hoteli yako wewe, mtu akisema nataka sasa hivi anapata baada ya masaa 3, haji mtu, hata kama inavutia vipi. Sasa kwa nini nayasema haya? Ndio tunarudi kule kwamba sisi lazima tutengeneze utaratibu ili jambo lituume. Biashara ile, mbona mwenzangu anafanikiwa, mimi niko pale pale. Ukigundua kama anafanikiwa kwa njia za haramu, wewe utarudi sana, mimi hapana. Lakini Mwenyezi Mungu anataka ujitahidi kwenye utaratibu ule ule wa halali. Inawezekana wewe kazi yako nzuri sana, lakini au ndo kama hoteli chakula chako kizuri sana, lakini mtu akitaka sasa hivi anapata kesho. Kwa hiyo watu hawawezi kuja kwako. Ndio inaendana na hutuba ya Ijumaa tulisema maamuru pale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha nyakati za swala. Bwana, jua likiwa hapa, hiyo ni swala fulani. Jua likiwa hivi, hiyo ni swala fulani, au sivyo? Na moja ya swala yako kusihi, msingi wa kwanza nini? Kujua kuingia wakati, ili ujue huu ni wakati gani. Sasa hiyo kaka mkubwa Nurdini kule ndio iko kwenye maisha, hata mwili wako kama ilivyokuwa sala Mtume alivyoelekeza, wakati ule hakuna saa, lakini ilikuwa kwa maelekezo yale unaweza kuangalia jua ukasema sasa ni wakati fulani, si ndio? Na ndio hivyo hivyo ukijiangalia kwenye mwili wako utajua sasa ni wakati gani. Na ndio hivyo hivyo ukiangalia kwenye biashara, kwenye kazi unayofanya mtaani kwako, lazima ujue. Yaani kama hujui, ujue umeharibikiwa. Itakuwa ni sawa wakati wa alfajiri unataka kuswali alasiri. Ukitizama tu unajua kwamba wakati huu sio wakati ule. Sasa kwenye kazi ndio hivyo hivyo, uko pale pale, wenzio wanapanda vyeo, uko pale pale. Lazima uchunguze, ni kweli hiyo swala unataka kuiswali wakati huo ni wakati wake?
Kwa hiyo waanfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, toeni katika vile mlivyopewa kwamba nyinyi ndo wasimamizi kwenye hivyo. Hakuna kutoa kama huna, maana yake tafuta kwa bidii upate, kisha utoe upate thawabu ndani yake. Usichukulie kwamba thawabu za kutoa bwana mimi si mwa. Mwenyezi Mungu hakusema pale hii ni kwa watu fulani. Yoyote akafanya jitihada akapata taratibu atafanikiwa. Kwa hivyo ujumbe wa mwalimu kwenye kujiwekeza au kuwekeza ndo huo, yani tusitizame sasa huyu mwalimu bwana anatuambia oh, tuwekeza, tunawekeza nini? Mimi mwenyewe hapa mfukoni na msemo wenu nina buku 5 sasa nawekezaje? Itizame kinyume chake. Kinyume chake ni kwamba tafuta, alafu ukishatafuta upate zile nidhamu. Tulisema hapa wale wataalamu wa uchumi wanasema kuna kitu kinaitwa cash flow. Sijui Kiswahili nasemaje neno cash flow? Hatuna neno la Kiswahili. Mtiririko wa fedha tuseme labda. Kila mtu ana wa kwake, huwa hatufanani, lakini hakuna mtu ambaye hana kabisa. Mzee Sheikh alikuwa anasema kuna mtu mwingine, yani kuna milionea, lakini kuna wengine lakionea, kuna wengine wanakuja sijui alfuonea, basi wako mpaka miaonea, lakini huwezi kuwa wewe huna kabisa. Sasa wewe ukiwa miaonea lazima utumie na ujipange mambo yako hapo kwenye mia. Ukijipanga kama wa alfuonea umekwisha. Ndio mwisho utakuja kusikia bwana anapelekwa mahakama ya Kisutu. Umeona? Kwa sababu wewe miaonea umetaka kwenda kwenye alfuonea, na alfuonea akitaka kutumia na kuishi kama lakionea, huyo yuko kwenye matatizo. Maana yake nini? Kila mtu ana cash flow yake. Sasa kwenye hiyo hiyo cash flow yako hiyo, uweke ya kutumia, uweke ya dharura, uweke ya sadaka na uweke ya akiba. Usikose hizo nguzo nne hizo, utafanikiwa. Lakini ikiwa wewe kila siku huna, maneno ya mzee Sheikh, ikiwa wewe na kioze kwamba zikiingia kwako wewe hazitoki, wewe huna, na unaweza kuwa tayari kuwa na kukaa na njaa ili yule uliokuwa naye usinunue chips mkashare, unajifanya na wewe huna njaa inakuuma, lakini hutoi kwa sababu ukitoa tu na huyo atapata. Huwezi kufanikiwa. Muislamu kawekewa hivi: upate ya kutumia, upate ya dharura, upate ya sadaka, upate ya akiba. Nyuma yake vijana, maneno ya mwalimu wetu, mfanye bidii, usikae tu. Aidha wewe unasoma, kama usomi wewe una kitu unafanya, na usidharau. Yani kama uko zero bado viko vitu unaweza kuanza kwenye zero alafu ndo ukapanda. Mungu hakuweka utaratibu kwamba eti ukiwa huna hela kabisa ndo huna pa kuanzia. Juzi mimi nilikuwa na mzee Mjaka simuoni hapo, wiki ile kabla sijasafiri, tuko kwenye gari, sisi tulikuwa tunatokea wapi, mitaa ile ya mjini mjini kule karibu na gerezani, sio wapi, nani gari ile imebeba kama container linapita hivi, watu wanarukia. Nikamuuliza, bwana, hawa watu wanarukiaje hili container, kwani wanaenda wapi? Akanambia, bwana, hao wanakaa upande huu, wanajua kuna container zinatoka bandarini, kwa hiyo wanadandia ili huko inakokwenda apate kazi ya kushusha. Hata hawana mapatano wala nini, lakini wakifika huko anapata, anakuwa kashapata pa kuanzia, yani atapata hela ndo ameanzia hiyo. Kwa hiyo huwezi kusema hamna kabisa, lakini inawezekana wewe unayo bahati, ukitaka kitu cha kuanzia utapata. Lakini mtihani mwingine ndio hivyo. Shahidi hapa akikwambia basi bwana, tutakupa mtaji, haya unasemaje? Unaanza, oh, mimi mtaji bwana milioni 2. Hata 20,000 unaanza mpango wa mtaji milioni 2. Lazima ujue namna ya kujipanga vizuri, maana ukishafika huko shekhe atasema basi tufanye dua. Unaona?
Lakini kumbe kiko kitu ungeanza chini taratibu ukaenda unapanda, alafu watu wakikuona wanakuongezea, au sio Sheikh? Wewe ulipoanza matunda ulianza na 500,000. Lakini hapa watu wapo tu hawataki kufanya chochote, kazi yao ndio ile tunasema siku zote, mwamba unaniachaje? Hatuwezi kwenda mbele hivyo. Kwa hiyo na ukiambiwa basi utasaidiwa, unasema oh, milioni 5. Sasa itawezekanaje kuanza tu milioni 5? Tulikwenda pahala na taasisi moja kubwa, tukasema bwana, sisi tumekuja hapa na nyinyi, tunataka mtusaidie, tuwe na hospitali kubwa kama Muhimbili. Wale wahusika wakasema sawa, lakini nyinyi mnayo japo dispensary? Tukasema hatuna. Sasa basi naonaje basi tuanze kwanza kidispensary, tukuoneni mnavyoweza kuendesha, alafu sasa ndo tutapanda, kuliko kukuleteni hospitali kubwa wafanyakazi 20,000 hamna uzoefu wa kuendesha kidispensary hata cha watu watano, hiyo hospitali sitakufa tu. Sasa na wewe ni hivyo hivyo, kuwa mkweli wa nafsi yako, usizungumze kitamaa tamaa. Wewe hujaweza kusimamia hata 20,000, unataka milioni 5, itawezekana? Ndio mwisho alikuwa anasema mzee Shehe, tena mpaka bata utampiga perfume, unatembea naye mtaani. Kwa hiyo wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, Mungu aliposema kutoa, mwalimu wetu kasema kwa sisi ambao hatuna maana yake, tufanye bidii, tutafute kwenye njia za halali ili na sisi tupate thawabu za kutoa kama ambavyo wengine wanazipata. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unganisheni na ikhlas na mwanzo. وإلى هيكل الصمدان الكبير الرحمن شيخنا عبد القادر الجيلاني، وإلى أستاذنا الكبير شيخنا أويس بن محمد القادري، وإلى ساداتنا الصوفية والصوفية ما كانوا من مشارق الأرض ومغاربها، وإلى العلماء الكون أجمعين والصلحاء والشهداء والشهداء الحقوق علينا والأحياء أموات ودائما ما هزم حضرنا وغاب عنا من أوصانا بالدعاء خصوصا منه وجميع أموات المسلمين مشارق ومغاربها، بأن الله الكريم يعلي درجاتهم في الجنة ويحمينا بحماتهم ويمدنا بمددهم وسرهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم، ويمضنا في سلكهم ويحفظنا بجاههم والحقنا في خير ولطف عافية، ونور قلوبنا بجاههم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة.